Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wasallam tasliman kathira. Leo tutaendelea na hadithi namba 48 insha Allah. Imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, amesimulia kuwa mtu mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, niusie. Akamwambia usikasirike. Akarudia ombi lake mara nyingine, Mtume akamwambia usikasirike. Rawahu al-Bukhari wal Muslim. Hadithi hii yatufundisha kuwa mtu yoyote anayekasirika haraka sana, yani hasira zake ziko juu kwa juu, lazima ashauriwe, aambiwe kila mara, aambiwe namna ya kusimamisha hasira zake kwa ajili ajitambue udhaifu wake na ajaribu kuirekebisha. Na pia hasira ni kumridhisha shetani matakwa yake juu yako. Kwa hiyo hasira ni jambo baya sana. Kwa hiyo tujiepushe kadri ya uwezo wetu kupambana na maamrisho ya shetani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atubaidishe na kuwa na hasira za haraka haraka, na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie sala zetu na somo zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.